Na huyu ni msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally akiwa na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa na wanachama wapenzi wa Wekundu wa Msimbazi Simba katika viunga hivi vya Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam. Of course, kinachotokea ama kinachoendelea ni kuweza kuhamasisha mashabiki ili kuweza kuisupport timu yao kwa namna moja ama nyingine, ni kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, ni kuweza kuhakikisha wanatoa support ya kutosha ili kuweza kuona ni namna gani ambavyo timu inaweza ikasonga mbele zaidi. Hapana shaka this time around Simba Sports Club ina perform vizuri, yani ina performance ya hali ya juu ambapo kila mmoja anaitamani performance hii iwe ni performance endelevu na waweze kuregain ile stability ambayo walikuwa nayo kwa takriban misimu 4 nyuma iliyopita. Of course ni kitu ambacho amekimisi kuiona Simba inang'ara, kuiona Simba inahunguruma katika soka la of course Afrika na duniani kwa ujumla. Walipata jina kubwa walipocheza michuano ya CAF Champions League mara nne mfululizo katika hatua ya robo finali wakiishia hapo. Of course ni kitu kizuri, ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kina make sense, ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaleta maana. Na speaking about Simba Sports Club, speaking about the way they structure their system, of course wapo katika restructure of the team na so far ni kitu ambacho kinatengeneza future, kinatengeneza maono ya mbele kwamba itafikia hatua Simba Sports Club itakuwa bora zaidi. Na hapana shaka tunafahamu juu ya uwezo waliokuwa nao wachezaji wa Simba, viongozi ambao wapo hivi sasa, ingawa kuna viongozi ambao pia wameongezeka kama CEO, kaimu mkurugenzi mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tunamzungumzia ni Bidada Zubeda ambaye pia ameonyesha impact katika ujio wake. Kuna vitu ambavyo vimeanza kubadilika, of course hamasa yake, lakini pia mfumo wa timu, namna ambavyo timu ina.